Chomoza, a hub of hope.
Rudia watu baadhi juu ya moyo wako mzuri ambao upo nao, na nimekuwa nikiwaambia moja kati ya mwimbaji kutokea nchini Kenya ambaye mimi binafsi amegusa moyo wangu kwa namna ambavyo moyo wake ulivyo, na ameweka deni na amenifundisha kitu, basi ni wewe Evelyn Wanjiru. Nilikuwa naongea pia na Uncle Jimmy Kenya, nyie mlitukarimu, mlitupokea, tulikuwa wote pamoja kwenye kila hali ambayo tulikuwa nayo Kenya, basi nyie mlikuwa nguzo yetu, yani nyie ndo mlikuwa pembeni. Nikawa namwambia uncle, nikasema hawa watu wametengeneza deni kubwa sana kwetu. Huo moyo ambao upo nao unafikiri ndo unachanua mipaka ya wewe kuwa Tanzania kama nyumbani, kwa sababu waimbaji wengi wanakualika, wanakupa kibali cha wewe kuja kutumika pamoja nao kwenye vitu tofauti tofauti ambavyo huwa wanaviandaa.
I think ni utu na kuwa mkarimu. I think sababu ikiwa wewe ni colleague kwa ministry, siwezi ona colleague mwenzangu, mwimbaji mwenzangu anapitia changamoto ama anahitaji msaada wangu na nikae tu kimya. Na pia ukiwa na naitwaje, kama umeokoka na uko na Yesu yuko ndani yako, kuna vitu zingine tu ni hekima inakuja naturally. Sababu watu wa dunia sometimes wanatushinda sana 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 sana, lakini hiyo hekima na ukarimu lazima ikae tu ndani yako, unaiallow ikae ndani yako. Na pia sisi ni watu ambao tumemfahamu Mungu, tumemjua Mungu na tunapenda wageni. I think it's just right to stand with people na kukaribisha watu, especially kama ni foreigners. Ukienda kwa nchi ambayo sio, hauko mzoefu sana kule, kuna mambo mengi haujui. So you need people, you need friends, you need to network. Sababu kesho hujui Mungu atakupeleka kwa nchi yao tena vipi. So I think it's just part of life.
Nadhani wewe ulimgusa sana. Una mdogo wako wa kike au rafiki yako yote wa kike hajaolewa?
Tena sana nashangaa nilikuja na timu yangu nzima. Ai, hukutokea kwanza bwana.
Sikutokea.
Sasa sio wapi bwana? Unafeli sana.
Nilikuja hapa na timu yangu nzima. Madada warembo warembo we bwana.
Akawa anapiga picha.
Acha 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 acha.
How is the ministry?
Ministry is beautiful. We are taking one step at a time. Nimekuwa challenge sana hapa Tanzania kwa sababu natamani sana kufanya mikutano kila wakati. Watanzania wanaamka asubuhi mkutano, kesho unaona huyu mwingine, huyu mwingine, huyu. Ai, Kenya kuiona hivyo sio kawaida, kwa sababu I think the economy ya Kenya iko gharama sana, iko juu sana. So kuamka asubuhi moja upange tamasha, unahitaji kupanga, unachukua kama mwaka mzima kupanga in order for you to even do a live recording. But kwa neema ya Mungu ametusaidia sana, tuna manage at least kufanya moja kwa mwaka, at least moja. Ukisema unafanya mbili tatu, jamani, utakuwa umeji stretch sana. But kuna vile Mungu tu anatusaidia, anatupatia hiyo neema ya kuweza kufanya mikutano. Tanzania mmebarikiwa sana. Don't take it for granted ya kwamba mnaweza amka leo uone Kavishe amfanya mkutano, Dr. Ipiana anafanya, sasa Ipiana anafanya karibu kila siku. Naona kaka Boaz, Essence of Worship every day nafanyika, Zoravo, Bella Kombo, Rehema wanafanya kila wakati. Hiyo msiichukue kama kawaida. Kuna watu sana pale nchi Kenya wanatamani kufanya hivyo. Tuna talent nyingi sana but hazipati kusikika sana kwa sababu the economy inafanya uwezi amka asubuhi moja unasema nataka kufanya tamasha. Ndio.
Evelyn, most of the time uimbaji wako sio wa kawaida. Yaani unajua tunasemaga kuna watu ambao wana change atmosphere. When you take the microphone and you lead people to worship, inakuwa hata kama ulikuwa huja connect. Yani tunajua consistency ya namna hiyo inajengwa.
Ndio.
What we see in the platform imejengwa behind the platform. What is the secret behind?
One of the biggest secret is I'll say prayer. Prayer kwa sababu you need to masikio yako, your spirit man has to be very alert kusikia ambacho kenye Mungu anataka, kwa sababu mara nyingi tunaamka asubuhi tunafanya vitu tu bila Mungu anasema nini.
Anakwambia uambie nini watu. Utaamka asubuhi ufanye chochote tu ile, lakini Mungu hajakwambia ufanye hivyo. One of the things, your spirit man has to be very alert. You need to learn to pray, read the word of God. Again, watu ambao wamekusurround ni akina nani? Wanakukemea, wanakwambia mara mingi sana napata kukemewa sana na mume wangu kwa sababu yeye ndio manager wangu, ananiambia, "Ah, I don't think it's right kuongea hivi kwa madhabahu." Sometimes tunakosa hekima ya kuongea kwenye madhabahu. Kuna mambo utafanya, kuna watu unaangalia wanakuinspire. Nimekuwa inspired sana na waimbaji wengi sana ambao wameenda mbele yangu. Unawaangalia vile wanafanya mambo. Kuna mambo utachukua, kuna mambo hautachukua, lakini by the leading of the Holy Spirit also inakusaidia sana. Maombi sana sana sana, reading the word sana, kwa sababu unafaa ukuweko na maneno ambayo utaambia congregation. Sababu mtu amekuja pale anataka kupatiwa hope, anataka kupatiwa, I hope inaitwaje na Kiswahili jamani?
Tumaini.
Anataka kupatiwa tumaini. Ni neno gani kwenye Biblia utaichukua na umrushie ule mtu yaweze kufanya asikate kujiua? Those are one of the things that has really helped me: prayer, reading the word, learning from people that have gone ahead of me has kept me going. Yeah.
2023 up to 2024 imekuwa ni miaka ya baraka sana kwako. Na moja kati ya wimbo ambao sasa hivi watu wakikuona wanaona Mungu ni mmoja tu pia, La Kombo, na umekuwa mkubwa sana. Natamani kupata angalau kidogo siri iliyo nyuma ya ule wimbo, kwa sababu najua ilikuwa ni event ya Bella Kombo, alikualika wewe na ukaimba naye. Natamani kupata ile connection kati yako wewe na yeye, ilikuwaje mpaka kutengeneza kitu cha namna hiyo?
I think tumepanga na Bella sana collabo. Sijui karibu hii ni ya tatu tumekuwa tukipanga tukisema tunafanya collabo, tunafanya collabo. But wakati wa Mungu hauko umefika. Na vile aliponipigia simu akiniambia naomba tufanye, nafanya live recording na nataka uweze kusimama na mimi tuweze kufanya wimbo moja kwa moja. Nilisikia kwa moyo wangu iko settle. Iko settled kwa sababu miaka, I think mwaka mmoja, miaka 2 imepita, tumekuwa tukijaribu sana kuona kama tunaweza fanya collab. Na aliponiambia kuna wimbo Mungu ameweka ndani ya moyo wake anataka kunitumia, nikausikiza. Mara ya kwanza nikisikiliza Ashera Dangoni hiyo, I think sikuwa nimesoma hiyo part ya malaika ambao wanaitwa Ashera. Sasa mimi nikasema hii ni lugha yao ya nini, ya Kilugha.
Ya Kilugha.
Nikauliza timu yangu, hey, leo nitaimba lugha ya Kitanzania ndio hii. Sasa nikimwangalia nikamwambia, "Sis, by the way hii lugha ni," akasema, "Basi dada we, mbona hao ni malaika wale ambao?" Nikacheka sana, nikajidharau. Ndio maana nasema Biblia kusoma ni kitu important sana. Nikausikiliza wimbo, nikautafsiri sana. Nikachukua muda sana kutafsiri kwa sababu uamke asubuhi uimbe wimbo kwa sababu watu wanaimba. Naamka asubuhi unaangalia ni nini unaleta kwenye meza. Sababu hii kitu wanasema internet does not forget. Kwa hivyo chochote kile utaweka pale kwenye internet itakuwa milele na milele. And so nikaisikiliza and nikamwambia, "I feel this is a nice song." Kwa moyo wangu kusema kweli sikuiona hii wimbo itakuwako vile ilivyo. Sisi wote wawili tulisema tutafanya hii wimbo na hatukuiona in that way. Tulisema tu tunataka kutoa wimbo. I think kwa moyo wangu sana mimi niliona akifanya hiyo live recording yake, kuna nyimbo nyingi sana alifanya nzuri, nilikuwa nasema hii ndio itakuwa hit. Hii ndio itakuwa hit. Si angenishirikisha kwa hii. Yaani nilikuwa nachagua kwa zile zote alikuwa anafanya, nilikuwa najichagulia yenye ningetaka. To my surprise, hata mimi kwenye nimeketi saizi kila wakati tunaulizana what has just happened, because wimbo ilitushangaisha sana, sababu I think I was the last minister. Nilikuwa wa mwisho kuhudumu. Na tulihudumu sana, kama tumechelewa sana maybe saa 4 huko, saa 5 usiku. It was really really late. But hata nikiuimba nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, sababu mimi nakuwa na uchangamfu sana, Roho Mtakatifu ananiambia come in very subtle. Kuwa Umetulia kwa hii wimbo, usiwe na mambo mengi.
Umetulia.
Hata expression yangu ya uso ukiona, sielewi, hata mimi sikuwa naelewa nini inafanyika, kwa sababu nilikuwa nasikia Mungu ananiambia nataka uongee na watu. Sitaki usisimukie watu ama kufanya nini, ongea na watu, ongea na nafsi. And that's why I came in very subtle. Tamwambia nini ukimwona? It's a subtle way of coming in. And Mungu alitusurprise sana kwa hiyo wimbo. I'm sure hata Dada Bella, hata yeye bado saizi hakuna, tumejaribu, mimi nimetoa wimbo nyingine juzi, ametoa wimbo, ametoa wimbo, hata sijui jana juzi alitoa nyimbo nyingine, bado Mungu mmoja iko tu pale imesimama.
Inaelekea milioni 10 sasa hivi.
I'm telling you within I think 2 months or so imemsurprise sana. Now that is one of the biggest changamoto tunapata kama waimbaji, sababu ukishatoa wimbo, what next?
Hiyo inakupaga stress wakati mwingine.
Ina stress sana. Inampa, inatupe, impi yeye peke yake stress. Pia mimi, kwa sababu kila mtu anatuangalia anashindwa next song yako itakuwa vipi? Mungu anasema hiyo ndio inakufanya unarudi inner courts. Unakaa na Mungu, unamwambia Mungu achilia nyingine. Ndio. Yeah.
Kwa ulipofika Evelyn, unadhani unapokea request nyingi sana za collab. Do you accept all the requests au kuna mpaka usikie sasa ile I can take it? What happened?
Unakuwa very, unakuwa kama Bella nakwambia ilinichukua muda sana kabla niseme nafanya collab na yeye. Ndani msichana amepitia changamoto nyingi sana kwa huduma. Na Roho wa Bwana akaniambia anahitaji dada wa kumwambia it is possible, come out of fear, tokea. Kuna watu ambao wanakuombea na wanakuaminia kwa kile unachofanya. Nakumbuka nilimshika mkono tukienda kuingia kabla tuingie kwa madhabahu. Na nikaandika kwa social media yangu nikasema she is marked by God. I don't know how to say that in Swahili.
Amepigwa chapa.
Yeah, she's marked by God. Kwa hivyo mtu kama amekuwa marked na God, hata ujaribu umpige kiasi gani, Mungu amesha mu identify. Kolabo kufanya na mtu, napenda sana kuuliza Roho wa Bwana kwa sababu ufanye chochote na mtu yoyote. Watu wana mambo sana. Leo utafanya kitu ukuwe umejingisha ndani ya matope ya mtu, uanze kukua na matope na hukuwa na matope. Unaingia, unajua, nitwaje pig, nguruwe. Nguruwe mmoja akiona nguruwe mmoja ameingia ndani ya matope, pia na yeye anaenda kuingia ndani ya hiyo matope. So unakuwa mwangalifu sana kwa ambaye unafanya collab na yeye, na pia lazima uangalie lifestyle ya mtu. Lifestyle, anaenda kanisa wapi, unajua nani ndiye association yake, anajiunga, anatembea na kina nani. Kujenga brand ni kitu maana sana. Kujenga jina, Biblia inasema a good name is better than riches. Inamaanisha ukiwa na jina nzuri, pesa itajileta. Unaweza kuwa na jina nzuri na unaweza kuwa na jina nzuri na hauna pesa, lakini kwa sababu ya jina lako watu wanataka kuidentify na wewe. And so mimi ninakuwa very mwangalifu sana kwa ambaye nitafanya collab na yeye. Sijafanya collab nyingi sana mimi. Very minimal. Ukiangalia utajaribu kuangalia nimefanya nani na nani na nani. Very minimal. Kwa nini? Kwa sababu najua safari ambayo nimetoka na muziki. Na kupanda ni rahisi sana. Kupanda ni ngumu, kushuka ni rahisi sana.
Kupanda ni ngumu ila kushuka rahisi.
Na watu wanaweza kushusha haraka sana kwa sababu ya kwa their own benefits. And so ninakuwa mwangalifu, but collab na accept, but I have to be very very alert and discerning kujua nani nafanya naye kuimba.
Kuna hizi featuring ambazo huwa zinatokea za mwimbaji wa nyimbo za Injili akishirikiana na mwimbaji anayefanya secular. Kwa upande wako unazitazama vipi?
Oh my goodness. Hata iwezi pita, iwezi, it can't cross my mind. Tutakuwa tumekaa wapi ndio tuanze hiyo conversation? Ya mimi na wewe ni maji na mafuta kabisa. Kabisa kabisa. It's either yeye atanivuruta kwa dunia ama nimvurute kwa wokovu. But itaanzia hapi conversation. Inamaanisha, that's why nasema Show me your friends. Imaanishi kukuwa na marafiki ambao wako kwenye dunia ni vibaya, kwa sababu utapatana na watu mahali kwa ukumbi wasalimiane, kusalimiana na kuongea ile, but conversation ya nyinyi kuanza collab ina maana huyu mtu hata kukurespect haja kurespect, kwa sababu kabla nianze kufungua kuambia mtu wa dunia, kabla aanze kuniambia nataka kufanya collab na mimi, ina maana hata hofu ya Mungu ndani yangu haimtishi.
Yes.
Kuna vile nikikuangalia Dr. Salim na kuheshimu sana, kuna maneno haiwezi toka kwa mdomo wangu kukuambia, hata ikikuwa na cross what, kwa sababu ya title number one, sababu ya vile you've carried yourself for who you are and the God you carry. So nina respect hiyo. Kabla nivuke hiyo boundary nitakuwa nimejikaza sana. So kwangu it's a no no. Hakuna hata there is no hakuna negotiation yoyote inaweza kuwa hapo.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anakutazama sasa hivi na amewahi sikia kuhusiana na Evelyn Wanjiru. Ukiachana na muziki, wewe ni ushuhuda ambao unatembea. Yani ni ushuhuda halisi, na mimi natamani tuzungumze japo kwa udogo tu kuhusiana na ushuhuda wako wa mtoto. Kuna mtu ataweza akawa amesikia, ameona kwenye mitandao, ameona ukiandika, lakini hakuwahi kukusikia pengine ukiwa unazungumza.
Wow.
Moja kati ya ushuhuda ambao uliitikisa East Africa na watu wengi hawakuwahi kudhani. Sasa sijui ni neema ya Mungu. Unajua kuna wakati watu wakiwa pamoja alafu wakiwa wanapitia na changamoto fulani inakuwa inajulikana, yani watu wanaionyeshea vidole, jamani pale kuna changamoto. Lakini kwako ushuhuda ulivyosema, bwana, mi baada ya muda fulani nimekuja kupata mtoto, ilikuwa kama ndo kitu watu wanastuka, mbona hatukuwa tunafuatilia?
Kwa sababu Mungu alituficha. Mungu, kuna mambo ambayo nitasema hivi, kuna wakati Mungu akishakukupatia kibali na watu, unaposimama kwa madhabahu anaficha aibu yako,
Aibu.
Okay.
sababu the moment watu wataanza kuiona hawata receive kile ambacho umebeba. Nikikwambia Yesu anaweza, ataanza kukurudia kwambia, je, mbona wewe akuwezeshi?
Mbona ibada?
Sasa Mungu hata allow uone changamoto napitia. Sababu ukiona changamoto napitia hautaabudu kwa sababu Mungu amenitumia kuweza kuleta ibada mbele. Utaanza kuabudu ukiniombea mimi. Oh, Mungu mkumbuke. So Mungu anaificha. Anaificha. And that's why watu wachache sana ambao walitujua, kwa sababu ukiniona mimi na mume wangu mara mingi utafikiria tumeoana jana. Mungu alificha hiyo aibu ambayo tulikuwa tunapitia chini ya maji. Ilikuwa gumu sana, lakini ilibidi una smile, unacheka, ukiingia ushike hiyo microphone unaimba ni kama hautaimba miaka yako yote tena. And so kwa miaka 10 mimi na mume wangu tukamgoja Mungu kwa ajili ya uzao. Ijakuwa an easy journey. Tumepitia changamoto, tumesafiri sana kuangalia ka nchi ambazo tunaweza weza wajue shida iko wapi. Shida ilikuwa ni mimi ambao singeweza my body, my womb haingeweza shika mtoto. Na nimekuwa kwa medication for a very long time, miaka kadhaa, na sometimes nasikia nimechoka. Kama binadamu unachoka.
Unachoka
Inanifanya sometimes ninaombea watu ambao wako kwa diabetics, wako kwa pressure, ambao wako na ukimwi. Una imagine wanakunywa dawa kila siku.
kila siku.
Hiyo ni mzigo mkubwa sana kwa binadamu. And so mimi nilikuwa kwa hiyo safari ambayo lazima ningekuwa dawa, ningeshinda kwa hospitali, nikiingia nchi yoyote ile natafuta gynecologist, nijue shida iko wapi. Kusema ukweli ya Mungu ni kama Mungu aliamua tu wacha niwabariki. Wacha niwabariki ndio huduma, kwa sababu mbele yetu Mungu aliona tuko na kazi nyingi sana. And so Mungu miaka 2 iliyopita Mungu akatubariki na mtoto wa kiume. Nashinda nikisema kitu moja, inaweza kaa imechelewa, lakini Mungu kwa wakati wake anakuja.
Amen.
Number one. Number two, Mungu aliangalia kwa Biblia. Sara nikampa kijana, Rachel nikampa kijana, Hana nikampa kijana. Kwa nini kijana? Wasichana sio wabaya, pia mimi ni mwanamke msichana, lakini kijana ndiye anabeba mbegu yenye ambayo itaendelea ita transcend kuzaa.
Itaendelea kuzaa.
And so Mungu akatupatia mtoto kijana ambaye anaitwa Mshindi. Mshindi kwa nini? Kwa sababu tumekuwa kwenye vita na watu wako kwa vita kila siku. Unapigana hata na mapepo wengine hujui ni gani. Tulikuwa kwenye vita ngumu sana. Mungu akatubariki na Mshindi, mtoto Mshindi Akweyu, ako miaka 2 sasa. Furaha kubwa sana kwa nyumba yetu. Naambia watu Mshindi atatufanya huduma isiendelee. Kama sasa hizi hatuko na Mshindi, tumemwacha nyumbani, huduma lazima iendelee sababu Mungu amepitisha hiyo changamoto nyingine iko tena mbele. Tunasonga. Kuna watu wananitazama leo, wanaangalia, wanasema jamani, natamani Mungu wa Evelyn Wanjiru. Ndio tutamani Mungu wa Evelyn Wanjiru, lakini kuna kitu inaitwa uvumilivu na kumtumainia Mungu kabisa bila kufikiria kitu kingine chochote. Tulimtumainia Mungu, mimi na mume wangu tumeomba sana. Mungu ametuheshimisha. Unajua kuna wakati Mungu anakupa kicheko. Alitupa kicheko na akatuheshimisha ili aweze kutukuka na ajulikane yeye ni Mungu.
There was a time ulikuwa na kudistract. Ulikuwa kama mwanadamu kwamba say.
Kuna wakati ilinisumbua mpaka nikaambia Mungu kwa moyo wangu kama binadamu, nikiangalia mume wangu wakati mwingine naona huyu ananiacha kabisa, huyu ameenda. Ameenda kabisa. Na nikaanza kutayarisha moyo wangu. Nikaanza kutayarisha moyo wangu kwa sababu nilianza kusikia maneno kwenye village kule mashambani. Kwa watu wawili watatu ikaanza kutisha moyo wangu. Nikajua sasa shetani ameamua niaibike, ndoa iishe. Na ndoa ikiisha inamaanisha huduma imetikisika.
Imetikisika, yes.
Nikaanza kumwambia Mungu nipatie plan B. Nikamwambia Mungu sasa hapa mambo ikikuwa mbaya mimi sitaishi hapa hii Kenya. Nitatoka kwa sababu sitaweza withstand hiyo. Nikaogopa sana kwa sababu niliona nitampoteza mume wangu ambaye tumejenga mali pamoja, tumejenga huduma pamoja. Anajua mambo mingi sana yangu ya huduma, hata akitoka saa hizi mimi hata sijui kuweka wimbo kwa YouTube. Sijui nitakupigia wewe kwa nisaidie kuweka wimbo kwa YouTube sababu sijui chochote. Shetani akaanza kuninongonezea kwamba you know what? Hata akienda uko na kitu ya kusema? Ukweli kabisa, doctor. Akienda miaka 10, mwanamke mgani niambie Afrika wanapewa tu miaka 2, ya 3 anza kuonyesha, hata mwaka mmoja tu anza. So mimi kwa roho yangu, kwa sababu yeye ni Mluya na western part of Kenya, hiyo ni ile wenye wanataka miezi 3 anza kuonyesha dalili ya wewe ni mwanamke.
Respect.
So na kwa miaka yake, he's 40 years, amefika miaka 40, unaona wanasema wewe unataka kijana wetu akae aje? So nilikuwa nasikia uoga kwa moyo wangu na nikaanza kuprepare moyo wangu in case of anything. Najiambia sasa be ready for anything. Shetani akaanza kuniambia danger.
Huku watu wengi wana ama ni watu wengi wana utaratibu wa kutenganisha kidogo kati ya ndoa na huduma. Na huwa hawapendelei sana kuviweka hivyo vitu pamoja. Wewe unafanya kazi na mume wako na mume wako ndo meneja wako. Na saluti nyingi sana kwake. Anafanya kazi kubwa sana. Sisi huku tunasema anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi.
Yes, anaupiga mwingi, anafanya kazi kubwa sana. Kwa nini uliamua kumchagua mume wako kama manager? Na haileti tofauti kwa sababu kuna wakati mnakosana ndani lakini huduma inabidi iendelee. Mnafanyaje kazi?
How do you balance the two?
My goodness, kwa sababu yeye ndiye aliona talent ndani yangu. Mimi nilitaka kufanya kazi kwa bank. Lakini anashindwa sasa huyu anataka kufanya kazi aje kwa bank na ako na talent. Akaanza kukuwa producer wangu. Akatengeneza track ya kwanza akaniambia hebu jaribu uimbe hii. Nikamwambia mimi hata sasa wewe ni producer aje, mimi nipeleke Nairobi. Tulikuwa tunaishi mahali panaitwa Nakuru. Nipeleke Nairobi, nataka wale ma producer wale. Lakini nikamwambia mimi lakini mimi sitaki kuimba. Mimi nataka kufanya kazi kwenye bank. Akaniambia hapana, you are talented. I want to make you a star. Akaniambia kitu moja ambayo najua kuna mwimbaji ako mahali na ana feel niko na talent na sina. Akaniambia kitu moja, you are a walking gold. Unajua gold ambayo inatembea hujajua value yake. Yaani alikuwa anasema wewe hujajua, siku ile utajua value yako, utaacha kutembea hivi tembea hivi venye unatembea. So akaniambia you are a walking gold, someone needs to take you, akupeleke kwenye soko, watu waone value, dhamana, dhamini,
Thamani.
Thamani yako.
thamani yako.
Nikamwambia sawa, kama unaona mimi ni gold, haya basi nipeleke soko. And so nikampatia opportunity ya yeye nikamchallenge aweze kufanya kenye anataka kufanya. Na that's when he started making sure that my music is good. Napata mikutano nini nini, ilikuja automatically. So si hata sikumchagua mimi.
Sasa mnawezaje kubalance hapa?
My God, can you imagine tunakosananga tena sana. Tena sana, but tunajua kuweka difference ya kazi kwa nyumba. Mimi ni Evelyn Wanjiru, mke wa Gunda. Ninajua position yangu, sitavaa high heels ama makeup kwa ile nyumba. Nitakuwa mke. Nje ninakuwa Evelyn Wanjiru na tunajua hapa ni kazini. Na Mungu ni interesting sana. Nasema Mungu ni wa ajabu sana kwa sababu sometimes tumekosana, lakini na tena tuko na studio pamoja, we have production studios nyumbani kule. Client atakuja na nataka kuongea na Evelyn. Itabidi anipigie niambie, hello, hebu njoo kuna client hapa anataka kuongea. Sitakosa kushika hiyo simu. Sababu ni kazi, ni kazi. I think tumejua tu kuweka, tunajua thin line between respect and disrespect inaingililia wapi. Tumeweka, tuko na rules. Whether unasikia unataka kupasuka, pasukia kwa nyumba, lakini mbele ya watu tutasmile, tutafanya kazi vizuri sana. Lakini tunarudi tuna ensure jua hairudi chini kama hatuja reconcile. Kwa nini? Ni rafiki wangu kwanza kabla ya kuwa hata mume wangu.
Okay.
Na rafiki ni haraka sana murudiane. Wanasema watu ambao wanapendana sana wakikosana wanakosananga vibaya sana mpaka wanauana.
Yes.
So sisi tuliamua kwanza, ndio tuko na mapenzi lakini tunakuwa marafiki kwanza.
Marafiki.
Yeah.
Na most of the challenge ambayo tunayo wanamuziki wengi sisi ni hiyo kurespect, hususan mume anapochagua kuwa behind na sio front, na that glory inaenda kwa mama, mama anaona kana kwamba yeye ndo kila kitu, na mwisho wa siku unakuta ndoa nyingi sana za wanamuziki wa Injili hazifiki mbali, tunakaa tunaziangalia tu zinadondokea pale.
Ni kila kitu. Ni kweli.
Wewe unajisikiaje kwamba unapoona kwamba sasa hii inatokea kwa watu wengi, wewe uogopi?
Naogopa. Naogopa kwa sababu ni kama ni trend. Ni kama ni trend. Lakini kitu moja niulize doctor. Kama kuna wakati mkianza kuchumbiana na mchumba wako, mlipata nafasi ya kuweza kukaa chini na kuongea. One of the greatest challenge tunapata ni communication. Umenikosea, tukae chini tuongee kama watu wazima. What is happening? Another thing ni pesa inapoanza kuingia. Kama mlianza pamoja na hamkuwa na pesa, alafu pesa inaingia, pesa inakufanya unachanganyikiwa, unaanza kuona mume wako kama ni lesser. The moment hiyo inaingia kwa kichwa yako, umepotoka kabisa. Fame ni kitu very ni nzuri na ni pepo.
Delicate.
Ni nzuri na ni pepo. Ni nzuri, fame ni nzuri, ni delicate, lakini pia ni pende.
Na shetani yuko hapo hapo.
Yupo hapo.
Shetani yuko hapo kabisa, anatake advantage. Unaanza kuona mume wako kama sio kitu, kwa sababu vile watu wanakucelebrate kule nje, unataka kuja pale mume wako anapokuambia, na by the way, kwa nini kukunja zile nguo zangu? Asubuhi ya leo, leo asubuhi Dr. Sam aliniambia ni 6 by 6:10 nikuwe tayari. Inamaanisha lazima niamke 5, nijitayarishe. Nikaamsha mume wangu nikamwambia haya, amka uoge. Akaniambia nguo zangu ziko wapi? Nikasema hata mimi najitayarisha. Akakaa kwa kitanda. Hapo ndio nakumbuka hata kama wewe ni Evelyn Wanjiru, jukumu zako lazima. Nikaanza tena kutafuta nguo za mume. Nikamwambia utavaa hii, sitaki hiyo. Utavaa hii, mimi sitaki hiyo. Ai, masaa. Utavaa hii, ai, sasa hiyo ndo nitavaa. Umeosha meno, umefanya nini? Leta ndio hii kiatu, chukua hii kiatu, vaa na hii socks. Na imagine asubuhi ya leo venye unaniona nimeketi hapa. Jukumu langu, yani lazima nifanye responsibility yangu hata kama wewe ni Evelyn Wanjiru umeletwa Tanzania, niko hapa, mimi ndio kichwa chako. So kunyenyekea imetufanya si wanawake imekuwa ngumu sana sababu umepata glory sana kule nje. Unarudi unakosa kumdhamini mume wako. Nikwambie doctor, hakuna mwanaume mwenye atakuwako better than that man. Hata ukitoka nje, hatunaanza kufanya comparison unasema oh, Hakuna mwanaume atawahi kuwa nzuri kama huyo mwanaume wako. Ni you are the one. Wanasema mwanamke, mbona Biblia inasema mwanamke ndiye anajenga nyumba? Kuna mtu atasema huyu msichana anasema nini?
Ajui mume wangu amefanya ABCD. ABCD, mwanamke rudi kwa magoti. Mume wangu ameenda amecheza nje. Kucheza nje mnasemanga nini?
Ametoka nje
Kuchepuka.
Rudi kwa magoti. Evelyn hujui amezaa kule nje. Rudi kwa magoti.
kwa magoti.
Kama wewe ni mwimbaji na uko kwa ndoa ambayo inatingisika, kuwa na moyo wa kusamea haraka, na unaposamea Mungu anaona moyo wako, alafu unarudi kwa magoti, anatengeneza huyo mwanaume. So nitawa advice. It's not easy. Kuna marriage zingine unakaa na unaona mume anakuchapa proper, alafu unatoka huko nje bado unaenda kuimba. Rudi kwa magoti, muombe moyo wa huyo mume wako urudi venye mkianza kudate mara ya kwanza, vile alikuwa anakuona hafikiri mtu mwingine, anakuona tu wewe, ikuwe hivyo. So it's not easy. Tunaishi kwa generation ambayo ni interesting, but God atusaidie sana kwa kuweza kutunza ndoa zetu na kuweza kuwa na hekima ya jinsi ya kulea na kupalilia ndoa zetu.
Sawa, kipekee nakushukuru sana na tunakushukuru kwa kuwa pamoja na wewe leo.
Asante.
Tumeenjoy, lakini pia naamini mtazamaji ambaye anatutazama muda huu kuna kitu amejifunza, lakini ameinuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Labda una neno la mwisho ambalo unatamani kumwambia tukiwa tunahitimika.
Yeah, niko na neno la kusema. Kuna watu ambao wanamgoja Mungu, na I think my story is an interesting story ambayo watu wanamgoja Mungu kwa namna mingi sana. Mimi nilimgoja Mungu kwa kupata mtoto. Kuna watu wanangoja Mungu kupata kazi. Kuna watu wanamngojea Mungu kuweza kugraduate kwa sababu amekosa school fees, inabidi ana defer kila wakati. Kuna watu wanamngojea Mungu kuweza kuolewa. Unajua, unapata huyu unaachana, unashinda Mungu, mimi nimekaa kwa muda mrefu sana. Waiting on God is not easy. Na nilisema before ya kwamba inaweza kaa imekaa imechelewa. Kwa kimombo tunasema it may tarry but it surely come to pass, because Mungu hasinzii wala halali, na his year is year and amen.
Yes.
Nataka umtumainie Bwana. Tunaingia kwa mwezi wa 9. Mwezi huu wa 9 nataka uchukulie na uzito sana wa Tanzania, sababu 9 ni wakati ambapo mwanamke anaanza kujiandaa kuzaa, na kuna mambo yanaenda kuzaliwa mapya, mambo mapya kwa maisha ya watu ambao wamekuwa wakimgoja Mungu.
Amen. Amen.
Miezi 9 kungoja sio rahisi. Maybe umemgoja Mungu mwaka huu wote, unaangalia mwaka inaelekea kuisha, Mungu ndio hajatenda jambo. May God come through for you in this new month that we are about just to usher in the 9th.
Yes.
Mambo mapya yazaliwe, ndoa zirejeshwe, zizaliwe upya, watoto wazaliwe wapya, mambo yazaliwe mapya. Mungu ameniwezesha, natoa kitabu changu kinaitwa The Wait, kumngojea Mungu, Waiting on God. Itakuwa tayari September, kuzaliwa kipya.
Okay.
Okay.
So Tanzania mtakuwa nimeisema kwa television for the very first time.
Wow.
Okay.
Yeah. It's the very first time.
Huwezi amini, nilikuwa najijutia moyoni, nilikuwa nimepanga kabisa nikuulize, haujawahi waza kuandika kitabu kuhusiana na hilo ambalo umepitia?
Ndio.
Yaani nilikuwa hapa sasa nilikuwa najilaumu kwa nini sikumuuliza na muda umeisha. Umetamka.
For the first time kwa television naisema mara ya kwanza.
Wow.
On Monday nafanya photoshoot hapa Tanzania, na look forward to just launching the book and Mungu ajitukuze.
Wow. Wow. Amen. Tumekuwa na wakati mzuri sana na dada yetu mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa kimataifa kutokea nchini Kenya, Madam Evelyn Wanjiru. Tumefurahi sana. Karibu sana Tanzania, karibu sana Chomoza.
Kumbe anajua Kiswahili fresh tu.
Wewe.
Unajua ninashangaa kwanza Tanzania inanipenda sana. Kwa sababu hapa ndio ni kama mshindi atuli. Mume wangu tukipiga hesabu zetu tunaona kama tukikuja kwenye twenzetu kwa Yesu ndio mtoto alipatikana hapa hapa Tanzania. Tena nataka kuongea kuhusu The Wait kitabu, nimeisemea hapa Tanzania. Tanzania nyie.
Chomoza, a hub of hope.